Mabibi na mabwana, tunajua kwamba wanetu mlikuwa mmeanza kunenepa.
Bana.
Yes.
Tunajua kwamba mlikuwa mjaanza kutoa milio.
Ndio.
Heri yenu nyenye Jamhuri ya Watandika Majamvi ambao jana mliamini kwamba Chelsea anashinda na goli 2. Bingwa la dunia akatoa sare mbele ya Crystal Palace.
Da.
Mabibi na mabwana, yawezekana zama zinabadilika, zama zinakimbia. Hongera sana mashabiki wa Manchester United kwa jana kupoteza mchezo, lakini kwa kuamini kwamba timu yenu imeimprove. Haya mambo yalishakuwa yanatokea miaka ya nyuma. Unajua Arsenal alikuwa anaenda kwenye game Arsenal the Gunners.
Yeah.
Anaweza akapossess kwa 70% afu mechi akapoteza. Jana United kwenye game ya jana mbele ya Arsenal walikuwa superb sana, walifanya kila kitu.
Matokeo yaligoma.
Matokeo yaligoma. Arsenal the Gunners jana walichagua kucheza kimkakati, licha kwamba ni kweli kuna sehemu bado kuna vitu wana miss, hususan kwenye eneo lao la kiungo. Inawezekana walienda haraka mno kumwacha Thomas Partey. Licha kwamba alipata ushindi bao 1-0, goli ambalo alifunga mwanao kabisa Riccardo Calafiori.
Ah, Calafiori. Mtu wa kazi. My brother.
Kazipeleka alama 3 jana kwa upande wa klabu ya Arsenal the Gunners. United anapoteza mechi, lakini mashabiki wanakiri wazi kwamba wamecheza, bahati haikuwa kwao.
Ndio.
Mashabiki wa United wanasema hivyo. Ni kweli walicheza, hatukatai.
Ndio.
Lakini matokeo yalikataa, na ile ndio ligi ya soka pale nchini England. Tunaendeleza pale pale tulipoishia.